Anamaanisha nini.
To interpret themselves the meaning of the purpose of God in those words.
Na ndio maana tunapokuwa na Roho Mtakatifu,
That's why when we have Holy Spirit, when we teach these things,
tunapofundisha habari hizi, sasa Roho Mtakatifu anakuchukua na wewe, anakuongezea vitu vingine vya neno lake kutoka kwenye neno lake,
Holy Spirit takes you and He adds His own things through the Word of God.
alafu anakutafasiria.
Then He interprets them to you.
Hapa tuhitaji mawazo ya nabii,
That's where we don't need the words and opinions of the prophet
wala tuhitaji mawazo ya askofu,
or the opinion of the bishop.
tunahitaji mawazo ya Roho Mtakatifu
We need the opinion of the Holy Spirit through the Word of God Himself, where now the church will get solution.
kwenye neno lake mwenyewe, alafu kanisa linapata suluhisho. Haleluya!
Hallelujah.
Hivyo ndivyo kanisa la kwanza lilivyofanya.
That is how the first church lived.
Alikumwogopa mtu
They did not fear a human being.
wala alikuhofia cheo cha mtu,
And they did not fear about the title of somebody.
lilihofia habari ya